Huku taifa la Kenya likiadhimisha miaka 10 ya ugatuzi, wakazi wa wadi ya Bulapesa wanasema kwa sasa ndio wameanzia kuona matunda ya ugatuzi chini ya uongozi wa Gavana Abdi Guyo.
Mimi kwa jina naitwa Amina Abdi, jina maarufu najulikana kama Baby Hustler. Kwanza kabisa ningependa kuzungumzia utendakazi ambaye imetendeka kwetu Bulapesa Ward. Kutokea wakati wa COVID-19 tumekuwa na shida ya maji. Kazi yetu ilikuwa ni maybe tuende tununue maji, mitungi moja ilikuwa ni shilingi 5 na kubebewa inakuwa shilingi 20. Kwa hivyo tulikuwa tunanunua mitungi moja kwa shilingi 25. Serikali hii kweli imetutambua, kwani kwa masiku ambayo imepita karibu siku 20 sasa Bulapesa tumepata maji. Maji inakuja kila siku, kwa hivyo hiyo ni maendeleo, na hiyo tunamrudishia shukrani Chief Officer ambaye ana deal na idara ya maji chini ya serikali ya gavana wetu Kayole. Kuna well, yani kuna kisima ambaye ilikuwa imechimbwa pale Bulapesa Dispensary ambapo ni Bulabao, na mimi ni mmoja wa nyumba 10. Hiyo kisima ilikuwa imesimama for some time under the former regime. Lakini sasa hiyo kisima imefunguliwa, wananchi wanachota maji usiku na mchana, maji inatembea 24/7. Kwa hivyo hiyo ni shukrani kubwa kwa serikali ya gavana wetu Kayole. Asiyekuwa na macho kweli hawezi ambiwa ona, na unajua kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Sisi hapa ni kazi na kazi, yani kazi iendelee. Gavana wetu anazidi kushughulikia mambo ya maendeleo, hana wakati wa kupoteza. Hata ukiangalia kila asubuhi peji yake ya diary inahusiana na maendeleo pali fulani. Kwa hivyo sisi kama ward zote 10 tunashukuru kwa vile anaguzia kila ward na anatembea according to his program. So yeye mambo yake mingi amekuwa busy akiwa anatuletea maendeleo. Sasa mimi ninapeana shukrani zaidi kwa Chief Officer wa maji, kwa ajili maji ni uhai na maji ni maendeleo. Kama sisi tulikuwa na miradi ya miti, miti zilikuwa zimekauka mpaka tumewacha mambo ya miradi ya miti, lakini sasa tunarudia kwa ajili maji imerudi, na yote inakuja chini ya serikali ya gavana wetu Kayole. Nyingine, unajua kuna CEO wa special program ambaye juzi alitutambua akaja mpaka Bulapesa upande wa Safi Estate kupatia nidi chakula. Hiyo yote inatoka kwa serikali ya Kayole. Hivyo basi sisi tunashukuru na sisi bado tutaunga mkono kwa ajili sisi tunajionea maendeleo. Si ati bora kiongozi, bali ni kiongozi bora, na kiongozi bora ni yule anatuletea sisi maendeleo. Tumeona kama hii barabara hapo karibu na kwa Fakir, at least tunaona kuna kanuru at least. Kwa ajili kusema ukweli, yeye ni kiongozi ambaye anashikilia kaunti mzima na anatembea na programu yote bila ubaguzi wa rangi ama ubaguzi wa jamii.
Bibi Hasla aidha akitoa changamoto hili kwa wawakilishi wadi.
MCAs wasimwachie Kayole peke yake, Gavana Kayole peke yake kazi ati kwa ajili hata wao tuliwachagua na tukawaweka huko county assembly. Wasiende kulala huko ndani ya class, washikane, wamuunge mkono gavana wetu kwa maendeleo na miradi ambayo ametuletea sisi wananchi wa chini. Kwa hivyo MCAs wasilale huko, wafanye kazi kwa ajili kuna loopholes mingi, mingi ambaye inazibwa na gavana wetu Kayole. Kwa hivyo MCAs wafanye kazi na gavana wetu Kayole. Kutengeza kama ni sheria ama vile mtaambatana na Gavana Kayole kudeliver, because Gavana Kayole umeona vile ametengeza kabineti yake, kabineti yake iko chonjo, kabineti yake hailali usiku na mchana, inafanya kazi.
Askofu Stephen Karunyu ni mshauri wa gavana katika masuala ya kidini kaunti ya Isiolo.
Kwa kweli Gavana Abdi Guyo amejaribu sana kuhakikisha kwamba kila mtu ameshirikishwa katika serikali yake, na kama kuna mtu anaweza kuwa amebaki nje, ajue ya kwamba hata hajakamilisha kupeana nafasi za uajiri kwa kila mtu, kwa kila ofisi.
Ya ukweli ni kwamba vile vile kila mtu hawezi ajiriwa, lakini vile ambavyo tunaona sasa na vile tuliona mbeleni kuna utofauti mkubwa. Tumeona mtu ako na bidii kama ya mchwa kuhakikisha kwamba kila mtu amefurahi.
Langu jina ni Wajombe Kamachu.